Amo vipi? Mbona kama kuna kitu una feel?
Kuna kitu nakisikia afu na nakitafuta kiko wapi?
Hebu kitafute basi.
Bana, for real. Ni mtu alikuwa anapiga mruzi au Oh, nimekipenda.
Ah, sisi mwanzoni.
Ndio maana nimekaa nafanya.
Umekipenda? Hebu Kevin mpe tena, mpe tena.
Kevi, fanya jambo mwanangu.
Eh. Mpe tena.
Kwisha habari.
I know. Bana, time hii hapa tuko na mwanetu Mr. Kesho. Shao sana kwa ngoma kali. Hii ngoma inaitwa Mama Samia. Eh bana, ni kwamba ulikuwa tu umelala zako baada ya kuamka kwa mama, sijafanya kitu kwa ajili ya mama. Au ni ushawishi gani ambao umekufanya wewe uweze kuingia studio na kuandika ngoma hii ya Mama Samia?
Of course, ilikuwa sio ushawishi, ni vitu ambavyo vinaonekana. Sorry guys, sauti yangu kidogo ilipotea. Wana Simba bado tuna furaha furaha.
Haina shida, haina shida.
Ai, ai, ai.
So ilikuwa ni lazima, yeah.
Dakika za jioni.
Ilikuwa ni lazima nifanye kwa sababu kipindi anakabidhiwa kijiti, kulikuwa kidogo kama kuna sintofahamu, yani zile watu wanakuwa hawaamini kama kweli yatafanikishwa yale ambayo yalikuwa yanatarajiwa.
Yeah.
Lakini so far so good, tumeona we good kabisa, yani tuko sawa, tuko na utulivu, kila kitu kiko sawa, vitu vimeenda vizuri, miradi yote imeenda sawa.
Yeah.
Na sehemu zingine hata tulikuwa hatujui kama mwendokasi inaweza ikapita ya magari, lakini tumeona sasa hivi michoro yote iko fresh, inaenda
Okay.
Okay.
ukingoni, yeah.
Watu wanasema au?
Au mimi swali langu hapo hapo ni kwamba au kwa kuwa ameona tunaenda kwenye uchaguzi 2025 ili na yeye Mr.
Yeah.
Kesho asikose hata kwenye zile jukwaa au kuitwa kwenye hizi kampeni za chama CCM, akaona aje na track kama hii.
Mambo za nafasi au sio?
No, one thing kwanza.
Kujitengenezea njia mapema.
Mimi nilianza music ile kuja mainstream 2017. Kipindi sehemu tulikuwa tunafanya kazi, tulipataga opportunity ya kutengeneza wimbo wa aliyekuwa rais aliyepita for the first time kabisa.
Yeah.
Lakini hakubahatika kwenda media, ulikuwa tu kule kule, ilikuwa ni tumepeleka tu huko huko. Kwao na sijawahi kupanda hata jukwaa hili la kampeni lolote katika maisha yangu.
Moja.
Yeah.
So mi nafanyaga vitu kwa upendo tu na sijisikii. Kuna kipindi unakumbuka Mohbad alifariki, tulifanya nyimbo, tuliprint t-shirt, tulifanya video kali kabisa, tulipa direct.
Yeah. Mlifanya hiyo, yeah. Japokuwa watu walimind sema washikaji, mbona shobo nyingi kwa
Walimind yeye, washikaji
Wanashoboka.
Nigeria?
wanajipendekeza, lakini ni upendo, ni hivyo hivyo tu, ni upendo. Mi nimeona kitu anachokifanya, kwa kama mtu mwingine atatafsiri tofauti, it's okay, lakini for me nimeona, mimi nime appreciate.
Yeah.
Yeah.
Anyway, watu walikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Mr. Kesho, kuhusiana na watu fresh, umeelewa? Na badala ya kutegemea kitu kipya kutoka kwenu nyinyi, boom, umekuja na hii ngoma ambayo inaonekana kama ni remix pia kwa sababu beat tunaifahamu, au sio?
Yeah.
Na then uko mwenyewe.
Yeah.
Tunaweza tukaanzia hapo kwanza.
Of course, isiwe tu, isiwe, sio story tena.
Yeah.
Watu fresh hamna. Mwenyewe yule founder ambaye alifound hicho kitu ndio ameamua kuzima hicho kitu.
No more.
So imekuwa hivyo. Na mimi before I was started there as Mr. Kesho, kila mtu alikuwa anajua hivyo, so nili stop as mimi kwa sababu investor alitokea na alikuwa determination yake ni kuona ile watu fresh inakaa sehemu. Lakini imefika muda na yeye mwenyewe pia akasema bana, hii kitu naomba tu stop saizi na nini. So hauwezi ukalazimisha. Yeah, so kwa
Ni kwamba easy like that, kwamba yeye ameanzisha mchongo then siku tu anasema kwamba leo no biashara.
actually kulikuwa na ups and down nyingi, lakini sitapenda kuongelea vitu vyote kwa sababu mimi nathamini sana biashara za watu. Yeah.
Hapo hapo Mr. Kesho, yani usitupeleke mbele au haraka kiasi hicho, kwa sababu ukiona Mr. Kesho, ukiona kundi lenu ni moja kati ya kundi ambalo lilikuwa linapendwa sana na lilikuja kwa kasi na likawa linafanya poa zaidi, na moja kati ya kundi ambalo lilikuwa lina management poa ni la kwenu.
Yeah. Yeah.
Za chini chini inasemekana same applies here.
I was the fan, man. Yeah.
Za chini chini inasemekana ni kwamba nyinyi na management yenu au founder wa kundi lenu mlishindwana kwenye hasa masuala ya kimaslahi, yani in terms of digital platform. Mliona kwamba digital platforms zinaingiza pesa nyingi kuliko nyinyi ambacho mnagawiwa.
Yeah.
Hii iko vipi? Kwa wale mashabiki ambao walipenda kundi lenu wanataka kujua, tusimwache mtu idle, hii iko vipi?
Yeah.
Hiyo habari ni mpya kwangu.
Ni mpya kabisa kwa sababu kwamba ni maslahi.
Kwamba sababu kuwa ni maslahi.
Mimi binafsi sijawahi kutoka mbele hata siku moja kuongelea hili swala. Na mimi nahisi sio mtu sahihi sana kuliongelea hili swala kwa sababu nahisi naweza nikapatia au naweza nikakosea. Kuna vitu viwili, lakini mimi kitu ambacho naweza nikakisema ambacho ni direct ni kwamba mashabiki zetu wajue kwamba hamna tena watu fresh.
Yeah. Yeah.
Yeah, kuna Mr. Kesho karudi kwenye line yake, so next year mwezi wa pili inshallah tarajieni big thing from me.
Okay, before that ni kwamba Mr. Kesho amebaki kwenye usimamizi wa yule yule boss, ni kwamba tu Maximilian ndio peke yake hayupo, au ni kwamba wewe pia umeanza na bosi mpya pia?
Mimi actually niko na life yangu tu nyingine, siko kwa yule bosi, ila yule bosi is one of my brother, kwa sababu sisi hatukuwa tunaongea tu music, tulikuwa tunaongea pia life,
Okay.
Okay.
tunashauriana, tunaongea nini. So hata kama ni mtu watu wananifuatilia, last week tuli hang out, tuko wote, yani hizi weekend nini holidays fresh life inaendelea.
Oh. Yeah. Sasa watu jua wanavyoona hivyo wanasemaje? Wanasema kwamba it's like kama Max amekuwa snatched. Sio kama unanielewa.
Ah.
Yeah, yani kwamba mwisho wa siku yeye ndo ameonekana kwamba labda alikuwa anadai kitu, anadai haki na nini.
Ni tatizo.
Yeye ameonekana ni tatizo. That's why yeye hayupo, lakini wewe bado upo.
Yeye ashawahi kusema sehemu kwamba anadai kitu.
Inasemekana story ndo hizi.
Inasemekana
Na kwamba wewe ambao umebaki kwamba wewe uko fresh na boss. Yaani mimi kwamba mimi fresh tu, sina noma nini.
na hang na bosi.
No, unajua niwaambieni kitu kidogo in the music industry.
Yeah.
Daboy, unajua muziki ni sio short term plan au short term investment, ni long term. Kidogo ni kitu kinachukua muda, miaka. Ni kama unavyoenda kuchukua mbegu na kuitia kwenye ardhi. Unanielewa? So msanii, wewe ndio bidhaa kwanza. Cha kwanza pia inabidi ujue muda wako, uheshimu career yako na wapi unatamani kufika. Ukitamani ufike sehemu, inabidi kuna namna ujitreat, kuna namna uwe kuunganika, kuongea na watu, kuwasiliana na watu wengi muhimu, watu ambao wanaweza kukuvusha pale ulipo, kusoma vitu kwa umakini, kuelewa tabia za watu kwa haraka, kujua vitu, mafanikio, mziki kusoma kidogo, pesa yake inaingiaje. Wengine watu wanaimba, lakini anaweza mtu akalalamika akasema labda mimi naibiwa, lakini hamna mtu anaweza akaibiwa kwa sasa hivi jinsi dunia ilivyo.
Yeah.
Platform zote ziko wazi, unaweza uka download app moja ukawa una control mwenyewe kwa simu, ukaingia ukaona dashboard namba zako zote za TikTok bila hata kumuomba boss, bila hata kumuomba nani.
Bila hata kumuomba bosi dashboard.
Hiyo iko hivyo. So mimi siamini kama kuna mtu mimi mwenyewe siwezi kusema nikasema nimeibiwa, kwa sababu mimi siko na kazi naye, lakini sijawahi kutoka kuona hiyo kitu. Yeah.
Kwa hiyo Mr.
Ime.
Kesho sio sababu kwa namna moja ama nyingine watu fresh kuvunjika.
Yaani sio sababu.
Yaani kwamba wewe, watu wanasema kwamba wewe bwana ni kama ume snitch mchongo, yani kwamba wewe umebaki, mwenzako ameenda.
Mimi siko kwenye management. Mimi siko kwenye management. Mimi niko kwenye lifestyle. You understand? Mimi si manage tena. Siko hapo. Mimi na contract sehemu nyingine, ndo nakwambia next year I am coming with my new album.
Sasa inakuwa kama hiyo ilikuwa kama hivi, yani kwamba ex wako unamuona anaendelea kuhang na mchizi ambaye umemfuma naye, sio kama unaelewa.
My first album. No, sasa Daboy, let me tell you something.
Yeah. Yeah.
Tokea nimeanza music sijawahi kuwa hivyo. Mimi niko real. Hata mtafuteni mtu yoyote, hata mimi hiyo source ya yule msanii mimi kuimba naye, mimi ndio ilikuwa huruma. Ushanielewa? Huruma ya Mr. Kesho kwamba dogo ana talent pia amevumilia, anatakiwa apate kitu fulani kitu fulani. So yeye mwenyewe akafika sehemu akaona anaweza akaondoka, you understand? Huwezi kumzuia mtu. So hiyo ndio picha iliyokuwepo kwa management. So mimi nilibaki mwenyewe na contract ikawa wasanii ni wawili. Siwezi kufanya kazi, inabidi mimi niendelee na program zangu. Ndio kitu kilichotokea.
Kwa nini
Sasa.
So mwenyewe akasema sasa hapo basi mimi naendelea na maisha yangu.
kwa uzoefu ambao ulikuwa nao Mr. Kesho na mimi ninavyokufahamu, chapa kazi, mtu ambaye ni brother, yani sehemu kukiwa na ukiwepo wewe hakuna kitu kinaharibika.
Yeah. Yeah.
Kwa nini uliweza kuruhusu hiyo hali ya Max kuweza kusepa?
Okay.
Anakuja na hiyo proposal kwamba bro, mimi nataka nisepe, naona ukakubali.
Actually haiwezi kawa proposal. Unajua mambo ya management kunakuwa na vitu vingi sana. Mpaka ufike level ya kufanya hivyo utakuwa au kuna vitu vingi we mwenyewe ushakubali. Afu kila mtu nimesema ana ndoto yake.
Mimi sijui kama nitaeleweka sasa hivi, ila siku watanielewa watu. Kila mtu ana ndoto yake. Ndoto ya kila mmoja anaona yeye wapi anataka kuelekea na kitu gani anaona kitamfikisha. Ushaona? Wewe ulipambania industry ya utangazaji mpaka leo uko hapo.
Yeah.
Uliamini, ushaona? So kila mtu anaamini. Kwa mimi naamini kwenye process zangu za ukuaji wa mziki na upambanaji na maarifa yangu jinsi ninavyoyatumia. Sababu nilikuwa Mr. Kesho mwenyewe, akili ikafanya kazi, watu wakanijua. Nikaja nika build kitu ambacho ni kipya. Pembeni kabisa, tukaja na mtu tukaenda tena viral kwa akili ambazo huenda tulikuwa tuna share, tunashirikiana, lakini asilimia kubwa tulikuwa tunakaa tunaumiza, hatulali, kufanya vitu hivyo. So mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo pembeni, anaona kabisa kitu gani nakifanya. Na anajua mimi nitakuja na kitu gani na yeye ndo anajua. So mimi naamini kabisa you guys mnaweza mkaja mkanisupport kwa tukio langu ambayo inafuata chana hivi vitu.
Okay.
Yeah, for sure, for sure, for sure, for sure.
Sawa.
Yeah.
Hapo hapo before hatujatoka.
Yeah.
Mawasiliano na connection na msanii mwenzio Max yako vipi sasa hivi?
Mimi sina shida actually. Niko open tu. Yeye mwenyewe akijisikia kunicheki ananicheki, mimi nikimcheki nakuwa simpati. Yeah, ila it's okay.
Yaani mpaka kucheki yeye hiyo.
Yeah, akinicheki mimi ni obvious niko go to open. Mimi napatikanaga. Kimpigia brother 1 2 3 tunaongea. Yeah.
Lakini wewe kumcheki ndio inakuwa ngumu.
Namchekigi lakini siwezi kumpata, sijui inakuwa nini. Ila yeye akinitafuta mimi ananipata yeye kwa muda.
Oh, kwa nini mpaka kutafute? Tutegemee labda joint yoyote mbali na nyinyi kuvunjika, kutokuwa kwenye kundi tena, tutegemee nyinyi wawili kukutana kwenye track yoyote.
Kazi moja.
Hiyo inawezekana, si industry ni music. Sa music alafu tushafanya kazi. Inaweza ikaja kutokea in the future huko tukaja tukafanya vitu sababu
Yeah.
Yeah.
kila mtu ana problem zake. Yeah.
Ulikuwa fan wa crew yenu, hiyo duo yenu, ulikuwa fan?
Nafikiri nilikuwa more than fine.
A fan.
Kwa sababu nakukumbusha nyimbo kama Leo Ni Wewe, watu hawajui. Ile nyimbo tumerekodi wote, kila mtu karizika. Nyimbo Kesho natakiwa ipelekwe kwa mixing kwa Liza, I think sijui ni kama sio Liza ni yule producer Chizan. Bosi anaitaka asubuhi zile files. Mimi nirudi usiku toka zangu sehemu hivi, nikarudi saa 7.
Yeah, okay.
Nikasema siwezi kulala, ngoja niende studio. Nikaenda studio nikaifungua ile nyimbo, kuna sehemu ilikuwa haiko sawa mimi nasema. Ila mwenzangu kila mtu hadi management imepitisha. Niliporudi mimi nilifungua, nikuta watu wametulia, nikaomba, nikafungua, nikavaa phone, sikuwasha speaker. Nikabadilisha part yote ya mwanzo, ikaanza kwani shilingi ngapi hiyo, nimerekodi peke yangu na kwaya yote peke yangu midnight. Mpaka alfajiri nikasave nikaondoka. Wakaja kusikiza asubuhi, kila mtu alichanganyikiwa, yani ngoma imechange. So I was modern. Na nilikuwa naekeza sana, sana muda kwenye zile kazi, so mimi najua watu wanataka nini.
A fan.
Yeah.
Najua industry inataka kitu gani na mtu ana invest. So inabidi tupate quality ambayo inatakiwa kwenye soko.
Imekuathiri kiasi gani Mr. Kesho, kwa sababu hopefully mlikuwa mna plans na sio tu plans, una miss ile connection na wewe kama Mr. Kesho tumtoe mwenzio, imekuathiri kiasi gani?
Haijaniathiri kiasi chochote, ila mimi nimesikitika kwa mashabiki ambao walikuwa wanatupenda sana.
Yeah.
Sisi hatufanyi sisi tunaimba, tunajipenda wenyewe, tuna maisha yetu personal. Lakini kuna watu ambao tunawahudumia ambao ndo wanatupa followers, wanatupa life, unaenda kwenye show mkono juu anaweka. So wale watu hawakufikiriwa, yani hawakutendewa haki, kwa sababu ilikuwa ni moja ya crew ambayo sio tu kupendwa, ilikuwa hadi style.
Yeah.
Vijana wengi walishaanza kucopy style, mavazi, muonekano. So tulikuwa tunaenda kuwa watu fulani wa tofauti sana kwenye industry, lakini sio mbaya.
Yeah.
Mwisho wa kitu fulani ndio mwanzo wa jambo lingine.
Noma sana. Mimi nataka kwa experience yako kwenye game, kitu gani ambacho management nyingi Bongo zinazingua kwenye suala la kusimamia wasanii?
Mimi niko upande wa wasanii, lakini sitaki nikae sana. Mimi sijakaa sana record label nyingi. Hii ni ya pili, hii niliyokuwa na duo. Hizo mbili nilizokuwa kwa mimi hazikuwa na shida, ila baadhi ya watu labda let's say anaweza akachukuliwa, yani amfiki kwa wakati, sio unakuta yuko sawa, anaweza akachukuliwa mtu akaekwa hapa, huyu mtu ndo akawa labda anachelewesha vitu, lakini naye mkimtoa mkawa mko sawa, ushaelewa, mnakuwa tu fresh, mnakuwa tu mko fresh, hamna shida.
Kuna mtu wa kati hapo.
Lakini changamoto ya mwisho kabisa inaanza kwa msanii.
Wasanii tunatoka sana kusema tunaonewa sometimes, lakini tunakuwa tunafanya vitu vingi ambavyo management inavumilia. Kuna muda mimi naelewa kitu gani wanataka. Unaweza ukasema mfike saa 2. Unaweza ukamkuta bosi wenu, wewe umefika, bosi wako unamuona, unaweza ukafika saa 1. Ukamkuta bosi kafika. Fu msanii labda mwingine hajafika. Anafika saa 4, mnakaa kwa mnasubiri msanii huyo Muone hiyo changamoto.
Mmoja.
Kwa hiyo inakuwa wasanii si wenyewe sometimes vitu vidogo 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 vinakuja kutengeneza vitu vikubwa, vinakuja kuharibu kabisa ile picha yenu kabisa ya kazi. Kwa sababu leo ukifanya haka kana kwa kama kamestaki hapa, kesho mtu anakuwa mbona tena kafanya hivi, mbona tena kafanya hivi. Siku tena anakuita kwa jambo hilo, bana ulifanya moja, una vitu vidogo vidogo hivi sio, ondoa. Unachukulia kawaida ni vidogo sana kwa sababu na unafanya kwa nyakati tofauti. Lakini ukija kujumlisha bosi akiconnect dot, ndio pale unakuja burning, mara unaanza kulalamika, oh, bana apokee simu kwa wakati, naye anaamua sasa kutengenezea vitu ili uone ni jinsi gani ule muda yeye anaotumia na investment ulivyokuwa na thamani ukiukosa.
Yeah.
So hivyo kwa hiyo wasanii pia tuna changamoto, japo kwa zipo sehemu ambazo zina shida mimi sijai kuzipitia. Yeah.
Okay.
Mimi kwenye hii joint nilivyokuwa nje huko kwanza, nikaa nasema nje ya mipaka ya studio ya B2.
Nje ya nchi? Okay.
Nilivyosimama pale nika nasikia hii sound, nikasema like okay, wamepiga moja kati ya joint ambayo mimi naikubali. The issue ambayo naiona hapa na nataka Mr. Kesho I clarify ni kuhusiana na hakimiliki ya hii beat. Kwa sababu nyinyi mlikuwa wawili before, mkaitumia hii beat mkatengeneza joint. Sasa hivi umekuja peke yako, umetengeneza joint ya peke yako kwa kutumia beat na melody za ile ile ngoma. Hii iko vipi?
Kuna kitu ambacho watu wengi sana hawajajua kwenye Watu Fresh. Watu Fresh ni sio yangu, ndio maana siwezi kuendelea na hilo jina. Watu Fresh sisi tumepewa na uongozi. Wao ndio walikuwa wana own kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo hapo ya masuala sija kutumia beat, wao ndio wanatoa ruhusa. Hata Max akienda akisema anahitaji kitu fulani kutumia, nini wanampa. Nenda katumia kwa sababu havina kazi, si vipi? Kwa hiyo sio vitu vyetu. Kwa hata hizo nyimbo sisi hatuoni account yoyote.
Oh.
Okay.
Kabisa.
Yani hivyo sio vitu vyangu. So hata mtu anaenda na support ila sio vitu vyangu, vilikuwa vitu vyetu. Kwa mashabiki tu wanapenda, itaendelea kustream milele.
Kwa hiyo you are free kufanya kazi na mtu yoyote.
Yeah, me I'm free. Mimi mbona muda mrefu sana. Tokea mwezi wa pili mwaka huu nilikuwa naandaa album yangu.
Even record label. Even record label.
Even yeah.
Record label, yani kwamba label ikija hapa nataka kufanya kazi na Mr. Kesho.
Yeah, tunakaa tunapangilia mipango, tunafanya kazi.
Kwa hiyo mkataba
Una Daboy, ukimaliza hilo kuna kitu bado hajakiclarify vizuri.
Okay. Leo ni mwendo wa kuclarify.
Yani leo aweke vitu sawa.
Haya mambo ndo nilikuwaga siyataki.
Hamna, wewe ni artist.
Yeah.
Hivi hizi mbanga lazima utakutana nazo. Amesema kwamba zile account na joint ambazo wametengeneza hawako nazo na sio hakimiliki zao.
Hawako nazo.
Si ndivyo?
Yeah.
Na anaweza akaingia booth akatumia beat yoyote as long as amepewa ruhusa na iliyekuwa management, si ndio?
Management. Yeah. Yeah.
Sasa inakuwaje wewe unaruhusu kukiacha kitu ambacho umetumia muda wako, umetumia akili, creativity ya kutosha, then unaiacha kwenye management kwamba iendelee kuwanufaisha wale
Creativity. Na maana yake kwamba ulikuwa unafanya kazi for free or what?
for free? Na mkataba ulikuwaje?
Yani one thing jamani, inabidi mjue. Yani agree, yani kufanya kazi as partnership ni kitu kigumu sana kwa sababu ile agreement mnaweka watu wawili. Kuna maana mmoja akienda far akisepa, wewe ukiendelea na music, wewe ndio utakuwa una deal na mambo ya music. Understand? Lakini hizo ni vitu viliwekwa na sisi wote wawili.
Mlikubaliana.
Tulikubaliana. Kwa hiyo mimi siwezi kuvunja kitu cha watu wawili.
Ehe.
Ushaelewa? Ni kitu ambacho hakipo. Yaani hicho ushanielewa sijui.
Najaribu kuelewa
Da.
Yaani you can't understand, bado huwezi kunielewa.
kwa mbinde sana.
Tufanye tukuelewe.
Hakipo, yani haiwezi.
Kwa hiyo hata Max naye ana haki ya kuweza kuitumia hata hii beti pia.
Sijui nikwambieje. Sijui la ngoja watafuteni wale waliokuwa wanatusimamia waje waongee.
Na mkwanja je? Umeruhusu mkwanja hivi hivi Mr. Kesho unabaki?
Sasa ni mimi sasa huyo.
Au watu fresh?
Yaani hiyo kitu haikuwa yetu.
Noma sana.
Mimi ni Mr. Kesho.
Unapewa plani, unapewa mchoro wa biashara, unapewa hivi, tunatakiwa twende hivi, twende global, tuondoke mbali. Alafu mmoja anasepa anayayusha. Sababu inatokea nini?
Before that, before that, before that.
Wewe unafanya nini? Mimi nikuchukue uje uimbe watu fresh.
Fresh.
Before
Nilichokielewa ni kwamba Max ndo kazingua kusepa na kumwacha Mr.
Wakati sio kitu changu. Sio kitu changu mimi. Yes.
Kesho, lakini management haina shida.
Mi kuna kitu hapa kina click kinatoka kwamba Mr. Kesho kama anachozungumza ni kama hakuwa ananufaika kihivyo kama ambavyo wewe unafikiria sasa hivi.
Kwa kawaida sana.
Umeelewa? Kwa hiyo hata Max angeweza kuwa na akili kama ya mtu mwingine yoyote kwamba mimi sinufaiki na mchongo, kwa nini naendelea kukaa hapa kwenye sehemu ambayo mchongo mimi sinufaiki nao?
Sijasema hivyo. Unajua mnavyo define ndo mnaitoa hii kitu kwenye
Vitu vya management.
Yeah.
mada. Hamna mtu ambaye alikuwa anufaiki. Kila mtu alikuwa anajua haki zake. Ila haukufika kwenye ile sehemu ya kusema sasa nahitaji. Ushanielewa bro? Nahitaji kupata kitu fulani.
Okay.
Haujafika pale kusema mimi hata mimi yani mimi nikaongee sawa na management, nikakae nayo eti niwaambie zile numbers, yani jamani mimi niko busy na build album ambayo natamani ije ikae namba moja kwenye kila kitu. Sasa unakuja kuniambia mimi nikakae nianze kuprotect kitu ambacho hata jina tu sina haki nalo. Sasa inakuwa ni nini? Tuendelee tu na life. So una kipaji? Let's work.
Umeisikia hiyo ya Bosco Tones?
Sijasikia mimi.
Hiyo ya The Mafik, The Mafik.
Kutoka the kundi la The Mafik.
Story yake.
Haya makundi ya cheni jamani. Tufanyeni kazi. Tufanyeni kazi sasa hivi.
Yanaumiza, sio?
Tuachane na makundi.
Yani unajua niwaambieni. Shida ni mentality ya wasanii.
Oh,
Ushanielewa?
Yeah.
yeah.
Kuna wasanii wenyewe wanaamini tu hapa hapa Tanzania noma. Kuna wasanii ambao sisi vichwa vyetu kidogo vigumu kuelewa vitu wanavyoamini watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa sasa sisi tunakuwa tunawaza tu global na maisha yetu yaende hivyo. Kwa hiyo unakuta hata ukimpa mwongozo mtu hakuelewi, hawezi kukuelewa unawaza kitu gani. Anaona tu wewe ndo hauko sawa. Kwa hiyo kila mtu apambanie pale anapoona anaweza. Kwa hiyo tuachane na hivyo vitu jamani.
Yeah. Umekuja na team ni
Amna hii familia yangu tu.
familia.
Family.
Imenisindikiza fresh kutoka nyumbani hapa.
Yeah. Bana mwanetu, unafanya ufanye?
Actually mimi sijafanya interview muda mrefu sana. Yaani mtokea au si nini sijafanya.
Najua. Najua ulikaa sana kimya.
Uwepo wa Mungu.
Najua umekuja hapa kwa heshima sana kwa sababu
Huyu anaitwa City Town anaimba.
Woo.
bana, hebu vuta hiyo mic
Okay.
Mshikaji wangu.
kidogo tupige story. Kukaa na Mr. Kesho unajua sio jambo dogo. Vuta vuta mic kidogo tubonge, timing imekimbia kinoma noma. Wa kuitwa C C
City Town. City Town. City Town.
Siri Town.
City Town. Yaani City Town.
Siri.
City.
City.
Siri, Siri.
S I R I Town.
I Town.
Ah, Siri.
Okay. Bana jamaa amefanya ngoma ya Olodumare. Yeye ka rap lakini Kinyakyusa, right?
Okay.
So huyu.
Sio huyo.
So ni nani?
So huyo ni anaitwa Daddy Mashona, yuko Chunya.
Yuko Chunya. Ish, basi ngoma anayo DJ sasa. Mimi nikajua jamaa ndo anaimba.
Ana DJ? Hamna, jamaa huyu anafanya ila bado hajarelease.
Bado jamaa. Wewe time yako itafika, au sio?
Huyu anaimba.
Yeah.
Asante sana kwa kushiriki.
Huyo Olodumare ni brother ambaye mimi katika tuseme nakaga na nimekaa sana nasikiza muziki hapa kati.
Yeah. Au umesikia ngoma nyingi sana na album mpya ambazo zimetoka.
Ngoma nyingi. Nimesikiza. Kimi ikitoka tu hapo hapo naenda.
Tutaitaka comment hapo.
Amejipa muda.
Yeah.
Hiyo rap ndio sema ndio rap ambayo imenifurahisha kwenye watu wote walio rap kwenye challenge ya Joel Lwaga.
Ambao wamefanya remix, yeah.
Kwa sababu tuna makabila mengi sana lakini wote wameimba Kiswahili.
Yeah.
Tata tata wewe wanabadilisha tu, wanamtaja Mungu kila mtu kwa mfumo wake wa mitindo ya kuchana.
Yeah. Yeah.
Lakini huyo brother amechana yeye Kinyakyusa. Amemwongelea Mungu Kinyakyusa. Mimi niliona tu sikujua hata anaimba nini, ila nikaiweka nikasema naombeni tafsiri ya kitu.
Naongelea nini?
Akaitwa maneno mazuri sana tena kuliko hata haya tunamsifia Mungu ya kawaida. Yaani aliyotoka kule nikaona da kumbe tuko vizuri.
Okay. Kumbe jambo ni jambo.
Alafu yeye mwenyewe Joel alivyopost akasema kwamba akaandika na yeye akaandika Kinyakyusa.
Comment.
Comment za chini kila kabila linatamani mtu wao muone wana rap kilugha fulani.
Chao
Yeah, so imeleta watu fulani. Kwa hiyo ni vitu fulani kama vya creativity ndogo lakini vina maana kubwa.
kubwa sana.
Yeah.
Umesikiliza albums ambazo zimetoka.
Yeah.
Comment yako ni ipi? Tumeona watu wengi wametoa comment tofauti. Baraka the Prince tumeona, Linux Sunday Mjeda tumeona pia ya kwake. Kwako ni ipi?
Hapo tuanze na ipi?
Kwa sababu ulikaa kimya sana hapa.
Yeah.
Kwa maana yake ulikuwa unasikiliza sana ngoma.
Tuanze na nani hapa?
Tuanze na No.
Baraka.
Kwenye album
Akatoa
Au kwenye nanili
Mario.
album Sasa Mario nilikuwa nimepata muda wa kusikiliza.
Mario.
Yeah.
Okay.
Kumbuka tulikuwa mimi, Chibi na Baddest.
Yeah.
Ile inatoka kama saa 8, saa 9 waliachia.
Night Kali.
Night Kali tulikaa tukaisikiliza. Fresh. Kwa jinsi anavyofanya yeye Mario muziki wake amefanya vizuri sana, na pia ameonyesha watu wa generation hii hapa wawe zaidi wanaongeza bidii na wanajali muziki. Nimependa ameinvest kwenye sound vizuri, japo mimi maoni yangu tu yale personal tu mwenyewe nilikuwa najisemea home, nasema album kali, lakini kuna nyimbo zingine ameziadi ambazo kidogo zimepunguza ukali wa ile album, ila vitu vingi viko serious. Kuna kama vitu fulani si viwili si vitatu I think mimi kwa mimi, lakini ninavyokuwa napenda album kwa mimi ninavyopendaga, watu wengine wanapenda hivyo vitu fresh, ila mimi ninavyopendaga natamani, kwa sababu ameinvest, nimeona ameweka hela, ameweka muda, ilibidi kuwe na vile vitu ambavyo ni yani maneno yale yote yote yawe yani jiwe jiwe, asilete hata vile vichekesho kidogo anaofanyaga.
Yeah.
Zile atuachie kwenye moja moja.
Sio huku kwenye lifetime.
Sio huku. Huku ni global way, huku ni lifetime, huu ni maisha. Watu watakaa baadaye watasema alitoa album miaka fulani, watasikiliza. Watakuta kitu ambacho labda ulifanya kwa vibe, haileti nani nzuri.
Kwa hiyo ni kwa design fulani hivi kama Baraka the Prince yuko sahihi kwamba
Mimi siungani na mtu wote mwenye comment. Mimi nachukueni comment yangu. Mimi hapa album yake ni kali, ka invest sound kubwa, kaeka wasanii wakali wote, na wasanii wote wamejua Mario ni hatari, wameenda kuimba kwa kujihami. Wote wamepambana, wameimba vizuri wote kama mmesikiliza.
Yeah.
Kwa wamemheshimu, hicho nimependa. So vitu vidogo sana mimi comment, yani mimi hiyo ni comment yangu ambayo ila kila kitu kiko sawa. Yani hadi sound za hizo ngoma naziongelea ziko sawa.
Ziko sawa.
Kila kitu kiko fresh. Kaandika tu vizuri. Fresh.
Rayvanny?
Sasa Rayvanny mimi sijapata muda.
The big one.
Hujaisikia?
Sijapata muda wa kusikiza kwa sababu imetoka juzi juzi hapo. Ila comment za watu wanasema nyimbo na Alikiba ndio kali.
Naoa.
Ila sijasikiliza mimi bado, nitaenda nitasikiliza, ila wanangu wa pembeni.
Stamina.
Ama vipi Kaso wanakuja watu home.
Tunakuja kwa hip hop, Stamina.
Ngoma moja. Yeah. Na
Katoa album,
Album yake.
sasa hip hop huyu bwana Mr. Kesho.
We, hip hop nasikiliza
Hamna.
Unasikiliza sana hip hop?
sana. Si nimejua hiyo mara hiyo kama hiyo
Ndio hivyo
Kama hiyo ya kurap.
ya
mwanachana.
Okay.
Nasikiliza.
Msanii bora wa hip hop.
Msanii bora ya hip hop. Fresh kafanya poa brother, lakini hajaweka effort kidogo ya kuiweka kwa sababu yeye ni mtu mkali sana kwenye stage.
Okay.
Angeangalia na connect vipi na wale mashabiki wake wale wa stage. Angewaandalia hata ka sehemu wakakutane nao wasikilize moja baada ya nyingine msanii wao kafanya kitu gani.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu sometimes tunatoa hata ile ya Mario ni nzuri kwa sababu ameita watu sehemu wamekaa, amewaimbia neno baada ya neno, kidogo wanaona feeling ya msanii na vibe.
Yeah.
Angewatafutia ka eneo fulani hivi mashabiki wote wakaungana, ambayo ina hadhi ya kuchukua wa juu na wa chini.
Yeah.
Yeah.
Angewachanganya pamoja.
Muda bado upo album kubwa
Stamina kakaa sana mbali na watu wake. Kawatenga sana.
Ta unakubali hivyo hivyo.
Yeah, sema anatafuta sana pesa yule mzee. Ukimpigia simu atakwambia sipo town.
Yeah.
Noma sana. Anyway, time imekimbia kinoma noma. Mr. Kesho tunamaliza huu mwaka na leo inaweza ikawa ndo siku ya mwisho kwa mwaka 2024 kukutana na wewe hapa studio.
Yeah.
Tukakutana tena mwakani, au sio bana?
Yeah.
Kitu gani ambacho unawaambia mafans kwa namna ambavyo umetoka hapa kuwa kwenye kundi, kundi limevunjika, sasa hivi uko mwenyewe? Kitu gani ambacho unawaambia na plans maybe?
Cha kwanza mimi naomba msamaha mashabiki zangu kwa kilichotokea au nilichokipresent hapa. Kwa sababu mimi nimeongea tu, mimi si msanii bwana, ni kama mcheza mpira, nyewe mnalia, kakosa mwenzako anaenda kucheka nyumbani, mmefunga. Ushaona? Kwa mimi najisikia fulani maumivu kwa sababu mimi ni mtu napenda sana muziki.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ila pia wasijali, mimi niko sawa, fresh mindset na kila kitu. Album yangu iko kwa mtu wa mastering sasa hivi tuna mix Namibia. Kwa wasubiri sound, jamaa anaitwa Taz Gwemi na saizi hayupo, ndo ameenda kufanya hiyo kazi.
Namibia hiyo. Okay.
Nakuja na track 14 na bonus track moja na intro ya 15. Itakuwa ni tofauti kidogo, taratibu nitautoa.
Okay. Hai.
Hii ni kitu yangu ya kwanza. Sijawahi kufanya double release. Sijawahi kufanya EP wala kuwaza. Hii ndio kitu ya kwanza.
Nimekuja kufanya kwenye maisha yangu ya music. So watu wakae mkawa mzuri, kwa sababu mimi sijui kama nishawahi kumwangushaga shabiki yangu yoyote.
Hata jina la album hatuwezi kupata idea.
Icon.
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 Yeah.
Icon. Ngoma 14 plus na ile bonus inakuwa
Na mimi
Yeah.
15.
No intro.
15 jumla.
Intro, yeah.
Intro.
15.
Sasa yes, amekaa kusikiliza ngoma na album za wenzie.
Watu wakae
Mimi niko tayari.
Nampa muda. Nasikiliza zote. Ndakuja hapa uniulize maswali yote, ndakujibu.
Takuuliza. Haina noma bana, shout sana kwa Mr. Kesho.
Yeah.
Yes,
Sema hongereni, hii noma, sijafika tena toka mmekuja.
Hey.
Mungu kawainua zaidi.
Bana,
Bimbili hizi mwanangu.
Yeah.
big time, big time.
Hongereni sana.
Thank you.
Pia poleni.
Big time sana.
Yeah.
Bana, chochote kwa Maxi?
Mimi nampenda sana, Mungu ambariki kwa popote alipo.
Jamani.
Yeah.
Oh.
I know, sisi nashukuru sana na nafikiri time ya album ikiwa tayari sisi tutakuwa wa kwanza hapo kudili nayo, au sio?
Yeah. Na shida kabisa.
Mapema sana.
Yeah, imekuwa moment poa sana. Shout sana kwa wewe ambao umetuma SMS na unaendelea kutuma SMS. Naitwa Diego Jerumani nikiwa Paje Zanzibar. Kitu ambacho nakiona mwaka huu unakuja ni anguko la wasanii kwa mfumo wao kutoa album sio mbaya sana, ila basi wajaribu kutoa kazi zilizo hot na sio album ina nyimbo 17 alafu kali hazizidi hata 5. Wamesahau makaka zao, ndicho kilicho wakosti na ustaarabu wao kutosubiriana. Inaonekana wamekuwa wabinafsi, hivyo itajulikana ipi pumba upi mchele. Ngoja tusubiri tuone.
Nani huyo?
Niko zangu mwakani.
Eh?
Niko mwakani.
Wewe uko mwakani.
Mimi hata huu mwaka hata nyimbo sijatoa. Kwa hiyo mmenifuatilia.
Huyu anaitwa Diego. Unaona kuna watu wanatushtukiza bana, natoa album wiki ijayo.
Diego.
Hiyo mimi sita.
Unatoa album mwezi ujao.
Kwa sababu fulani katoa.
Yeah, umeona bana?
Da.
Ndio huyu anachokizungumzia huyu shabiki. So tutakuja kusoma pia na hizo SMS. DJ Calvin huyu hapa, time yake ya kutamba. Let's go.